Kocha, hongera kwa mchezo mzuri na unauzungumzaje mchezo huu?
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Mchezo ulikuwa mzuri na timu yangu ilikuwa nimeandaa vizuri na wenzangu nao walijiandaa, lakini aliyecheza vizuri uwanjani ndio anayepata matokeo, na wenzangu japo walikiandaa lakini matokeo ndio kila kitu, kwa sababu nilizamiria kupata matokeo kwa asilimia zote. Nashukuru nimepata matokeo.
Ni eneo gani ambalo ulifanikiwa kumdhibiti mpinzani mpaka ufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0?
Eneo la kiungo na pembeni ndio nimemuini zaidi na namba 9, sababu wachezaji wangu walicheza kwa ushirikiano sana.
Umefanikiwa kusonga katika hatua inayofuata, unazungumziaje sasa kuelekea mchezo utakao kuja mbeleni kwa lengo la kuweza kuona unaingia katika 50 bora?
Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hakuna mchezaji aliyepata injury na kikubwa zaidi nitajiandaa zaidi kulingana na mechi kwa mpinzani nitakayekutana naye.
Hongera sana na kila la heri kwa maandalizi mazuri katika mchezo unaofuata.
Nashukuru, asante.
Kocha, pole na hongera kwa kuonyesha mchezo mzuri, timu imepoteza. Ni wapi ambapo vijana waliweza kushindwa kutekeleza yale ambayo uliwaagiza kutekeleza uwanjani?
Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mpira una matokeo matatu. Na sisi kama Two Boys Two Men tulishajiandaa kwa matokeo yote ya aina tatu, iwe ni ushindi, iwe ni draw. Katika mchezo huu kikubwa zaidi kilichokuwa kinatakiwa lazima patikane mshindi. Kwa hiyo tulijiandaa katika yote. Kama tungedraw kwa dakika 90 tungeingia kwenye mkwaju wa penalty, mchezo ungeamuliwa nani ambaye angeweza kusonga kuendelea mbele, lakini bahati mbaya mchezo kuwa kwangu. Niliwaambia vijana wafanye kazi na wametekeleza yale makosa madogo madogo tu ndio wameweza kuniadhibu.
Nadhani ni eneo gani ambalo walishindwa kutekeleza kama mwalimu kiumbinu zaidi na ikawa sababu ya kupoteza mchezo?
Asilimia 99 naweza kusema timu imecheza vizuri katika mazingira yote. Yaani makosa madogo ambayo mchezaji anaweza kawa amejikosea kidogo, sio kusema amekosea kwa sehemu kubwa ambayo ameweza kutugharimu. Kwa hiyo ni kosa dogo na makosa madogo ambayo ameweza Isakalilo ameweza kutumia akaweza kutuadhibu basi. Sio kusema kwamba timu imeweza kucheza vibaya, hapana. Kwa nafasi kubwa timu imecheza na mpango kazi ambao nilienda nao umeenda kutimia. Sema tu nafasi ambazo nilikuwa nazipata nimeshindwa kuzitumia na wenzangu nafasi walizozipata wameweza kuzitumia.
Mmepoteza mchezo, mmeondosha mashindanoni. Kipi kinafuata sasa kama Two Boys Two Men?
Kwa Two Boys Two Men sisi falsafa yetu mazoezi kwanza. Tunarudi uwanja wa mazoezi kuendelea na maandalizi kwa sababu hii ni timu, sio kikundi cha watu ambacho kwamba kinakutana kwa mara moja kikacheza mashindano kikaondoka. Kwa hiyo sisi tutarudi mazoezini, tutaendelea na program zetu za mazoezi za kila siku. Tutasubiri mashindano mengine kwa sababu malengo ya Two Boys Two Men si kushiriki mashindano, yani tukushiriki kila shindano ambalo linakuja mbele yetu. Kwa hiyo kama Two Boys Two Men tunaingia kwenye, tunajiandaa kwa ajili ya mashindano mengine. Tunaamini watakuja wadhabuni wengine kama Vunja Bei, wataanzisha mashindano mengine. Two Boys Two Men itaingia na itaonyesha kitu.
Kila la heri.
Asante.